I also want to thank all of you people who, although you weren't able to take to the
Mahakama ya nchini Uingereza imetoa uamuzi kuwa muasisi wa tovuti ya kuvujisha nyaraka za siri wa WikiLeaks Julian Assange hawezi kuhamishiwa Marekani kwa mashtaka ya ujasusi. Lakini uamuzi huo utabatilishwa tu ikiwa maafisa wa Marekani watatoa hakikisho kuwa Julian hatokabiliwa na adhabu ya kifo. Majaji wawili wa mahakama ya juu Victoria Sharp na Jeremy Johnson wamewapa maafisa wa Marekani wiki 3 kutoa hakikisho zaidi kuhusu kitakachomfanyikia Assange ambaye ni raia wa Australia. Uamuzi huo una maana kuwa sakata hilo la kisheria ambalo limedumu kwa zaidi ya mwongo mmoja litaendelea na Assange atabaki ndani ya gereza la Belmarsh la London lenye ulinzi mkali ambako amekaa kwa miaka 5 iliyopita.
His health is in decline, mentally and physically. His life is at risk every single day he stays in prison.
Afya yake haiko sawa kiakili na kimwili.
And if he is extradited, he will die.
Maisha yapo hatarini kwa kukaa kila siku gerezani, na akihamishwa atakufa.
But it's not just about him being extradited. Julian should never have been put in prison in the first place.
Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Salma Harun.